Refresh.
Siwaoni top 10 na wazungu watoto wadogo jinsi wanavyotapatapa.
Alright, Shishi baby Shilole stepping on refresh. Sisi tungependa kufahamu kutoka kwako na kusikia upande wa pili wa Shilole, what does she have to say baada ya tukio zima hili ambalo linaendelea kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na shabiki yake ambayo Shilole alimpeleka. So tukaamua kumvamia Shilole tuweze kusikia kutoka kwake naye ana kipi cha kuzungumza katika harakati za ku balance story.
Najua namna ambavyo imekugusa.
Nini lakini mbona nimesema niacheni jamani, mbona mna mambo ya ajabu? Kitu gani kwani?
Pole sana.
Kuhusu nini? Ha.
Message ya mama nadhani
Wewe bana mtulia.
Shishi.
Nimesema sitaki, but why mbona mnalazimisha mtu kuongea? I don't want to talk about this. Sitaki.
Basi naomba ni connect
Hey. Connecting about.
na yule dada.
Wewe mimi hebu nipishe huko. Ifike mahali mtu akisema hataki muheshimu, sitaki. Sitaki kabisa, sitaki kuongea mambo.
Lakini ile status
Status gani?
ya mama aliyoiandika mama.
Ipi? Bana. Hebu niacheni bana, mimi sitaki bana.
Umeongea na Nasibu toka kilichotokea mama alichokiandika, labda pengine ameongeaje?
Sitaki kuongea. Naomba mniache.
Ungependa kumwambia nini mama Dangote?
Dangote sana namba yangu ya simu. Atanipigia.
Nadhani atakuwa ameipoteza
Hasa mimi sijui, lakini atanipigia. Mimi ni mwanae. Kama alikuwa anahitaji kunipigia simu, kama kuna lolote lilikuwa limemkwaza, mimi mwanae. Angenipigia tu. Wala hakuna shida.
dada,
Tungeongea. Angeniambia mwanangu hiki na hiki na hiki sijapenda. Basi ingekuwa fresh tu.
lakini kwa hili ambalo limetokea alichokiandika pale kwenye mtandao, basi sisi tumeamua kukupa fursa hii ya kuongea naye kwa sababu yeye alishaandika kwenye Instagram na wewe unaongea kupitia Wasafi TV.
Mimi sihitaji hayo mambo yenu bwana, sitaki.
Mama Dangote anakupenda, lakini
Hata mimi nampenda, ni mama yangu mlezi, ananijua vizuri tangu zamani, namuheshimu sana, nampenda. Yaani sisi tuko family kabisa. Kwa hiyo ulikuwa tu ni swala la mama kunyanyua simu, mwanangu Shishi, bwana lile jambo hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, mwanangu lile unajua huenda kwa hujui labda kuna 1 2 3 4 5 mwanangu. Najua mwanangu una roho nzuri, lakini vile haba haikutakiwa kuwa hivi. Ah, okay mama, basi sawa mama, samani. Sikujua. Direct done. Lakini mimi sina tatizo. Ya kawaida tu hayo.
dada yupo hapa Tanzania au kashataka alichokitaka na kafanikiwa kashaondoka?
Please, hayo mambo mengine tena sitaki kuyajua.
Nasha
Acheni nayo mambo bana. Si vitu gani bana, vitu vingine hebu basi ifike mahali basi vitu vingine hivi nini?
yapite.
Ya nini? Achana.
Kuna watu wengine wanaonekana wameshadidikia message ya mama wame bwana
Hey! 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 You! I'm tired.
walo
Hey! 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 Wewe! Naomba hey! Naona hatuelewani.
Shishi.
Bwana na wewe niache.
Shishi. Shishi. Esma naye kaongea katia jambo Esma. Esma naye kaongea kitu.
Shilole, zungumza. You know, we want to know kitu gani ambacho kilitokea, Shishi baby. Kuna walimwengu wanadai ulikula hela. Kuna wanaodai kwamba ulimpeleka yule mwanamke pale ili amdangie kaka yetu Diamond.
Kuna wengine wanakuamini labda kweli ni shabiki. So tunataka kusikia not what you have to say.
Hivi mimi kama nilikuwa na nia mbaya, nataka labda kumkuadia mwanae Nasibu, mimi ningempeleka pale ni public ya watu. Mimi nyumbani kwa Nasibu napafahamu na tunaongea mara nyingi sana. Kama lengo langu lilikuwa ni baya, ningempeleka nyumbani kwa Nasibu. Lakini kwa sababu ni dada alisema anahitaji picha tu, sikuona ubaya, ndio maana nikampeleka pale mbele ya watu. Na vile vile nilikuwa wanajua kwamba nilikuwa anaenda kupiga picha yule dada, sio kwamba mimi nilikurupuka. Kwa hivyo mama yeye kama alivyosema, mama ni mama, mzazi wetu tunamheshimu. Mimi ni familia ya Nasibu, tunaheshimiana way back. Mama kama kuna mahali ameona nimekosea, angenipigia simu, mwanangu Shishi, kuna 1 2 3 4 5, hii haiko vizuri. Done, tungemaliza tu, hakukuwa hata na shida. Sijui umeelewa? Yeah. Na mimi siwezi, yani naanzaje kwanza, yani Nasibu ni mtu mzima na amezaa na wanawake tofauti tofauti. Naweza kumpelekea mimi mwanamke eti huyu hapa mbele ya watu? Siwezi. Mimi ni mtu na heshima zangu. Kama vile ambavyo watu wengine wanawaleta watu kwangu kupiga nami picha. Ninaamini kwamba mimi ni kioo cha jamii. Mtu akiniona atapata relief. Iko hivyo. Kwa hiyo mimi sikuona tatizo lolote. Namthamini Nasibu, nampenda kama mdogo wangu. Siwezi kumpelekea mtu mbaya. Kwa hiyo labda ni fikra tu ambazo zimeingia za tofauti na mimi nilivyokuwa nafikiria. Lakini all in all nilikuwa nataka kuwa na dada awe na furaha, amemuona mtu wake ambaye alitamani kumuona. Kama ambayo mengine yanazungumziwa hapa, sijui kuna kitu gani, sijui yule dada alikuwa ameshaenda kuwaomba, sijui kaonekana na shida, mimi sijajua. Kwa mama yangu, popote ulipo, kama ulihisi mwanao nimekukosea, I'm sorry. Lakini tuna simu kama familia za kupigiana zinajulikana. Yeah.
Pole sana.
Ana sehemu zote za kunitafuta mimi mama, anazo. Anazo.
Wameshanichokoza na siwapi nafasi, ni ngoma juu ya ngoma. Sitoi tena chansi mpaka waseme basi, Shishi baby ni noma.
Refresh.